Yes, bana, moja kati ya washambuliaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye soka la Tanzania, soka la Bongo na Afrika kutokea kwenye ligi yetu ya NBC ni Fiston Kalala Mayele. Amekuwa na wakati bora sana tangu ajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans akitoka AS Vita Club kutoka pale Congo. Msimu wake wa kwanza tu kwenye mashindano ya ligi kuu ya NBC aliondoka na jumla ya magoli 16 kwenye ligi, lakini msimu huu peke yake wakati ambapo ligi haijamalizika tayari ana jumla ya magoli 15. Sasa kuna taarifa kumhusu Fiston Kalala Mayele. Hii ni taarifa ambayo si njema kwa mashabiki wa Yanga, lakini inawezekana ikawa njema kwake kama ataamua kuitumia fursa hii kwa namna moja ama nyingine. Taarifa kutoka Sudani zinaripoti kwamba wakala wa mshambuliaji huyu Fiston Kalala Mayele amedokeza kukamilisha dili na matajiri wa Kiarabu baada ya kuweka mzigo wa maana ili akaitumikia klabu ya Al Hilal kutoka pale Sudan. Kumbuka Al Hilal ni moja kati ya klabu kubwa sana ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Licha ya kuishia hatua makundi kwenye klabu bingwa barani Afrika, kwenye kundi ambalo alikuwepo pia na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini pamoja na National Al kutoka pale nchini Misri. Taarifa zinaeleza kwamba Wasudani hao bana Al Hilal ambayo inanolewa na kocha Florent Ibenge wameweka kiasi cha dola za Kimarekani 600,000. Dola za Kimarekani 600,000 ukipiga hesabu ya haraka haraka ni kama shilingi bilioni 1 na milioni 400 za Kitanzania. Bilioni 1 na milioni 400 za Kitanzania, na lengo ni kununua mkataba wa Fiston Kalala Mayele, kisha Mayele alambe mkataba mnono ambao wenyewe utakuwa ni mkataba wa miaka 4 na mshahara wake utakuwa ni sawa na dola za Kimarekani 12,000 kwa mwezi, sambamba na usafiri, malazi na bonus nyingine nono ambazo kimsingi atapatiwa. Kwa hiyo hii ni ofa ambayo kimsingi imetolewa kwa Fiston Kalala Mayele na wakala wake anaona mzigo ni mzito. Bilioni 1 na milioni 400 si mchezo kwa mchezaji, lakini pia mshahara wa maana ambao atakuwa na ulamba ndani ya kikosi cha Al Hilal inawezekana kikabusti kitu ndani ya kikosi cha Al Hilal, lakini pia inaweza ikamuongezea kitu kama mshambuliaji ambaye ameitwa pia mara kadhaa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, na mara ya mwisho hapa alicheza dakika chache kwenye mechi mbili hizi za kuwania kufuzu AFCON 2023 ambazo kimsingi zitafanyika mwaka 2024 pale Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Hii ni taarifa ambayo nimekupenyezea hivi sasa. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai. Asante kwa kuwa na sisi. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Hizi ni habari za michezo, yako mengi pia ambayo tunayazungumza hapa, habari za burudani, story kuhusiana na mastaa, wasanii, makala zetu pia ambazo unazipata kupitia hapa, habari, maelezo na mengi sana ambayo kimsingi unastahili kuyapata kupitia VOT Media. Ciao.